Malaika Gabrieli akatumwa naye Mungu. Malaika Gabrieli akatumwa naye Mungu apeleke habari njema kwa mwana mwali Mariamu, apeleke habari njema kwa mwana mwali Mariamu.
Ya kwamba atazaliwa Mkombozi wa ulimwengu, ya kwamba atazaliwa Mwokozi wa ulimwengu. Imanueli, Mungu pamoja nasi. Imanueli, Imanueli, Mungu pamoja nasi. Imanueli.
Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Huyo neno akafanyika mwili, akaja akakaa kwetu.
Kuzaliwa kwa Yesu
kunaleta furaha,
kuzaliwa kwa Yesu
kunaleta amani,
kuzaliwa kwa Imanueli
kunaleta furaha,
Mungu pamoja nasi,
kunaleta amani,
kuzaliwa kwake Mesia
kunaleta furaha,
kuzaliwa mwanaume Yesu
kunaleta amani,
ya kweli
kunaleta furaha,
amani ya kweli
kunaleta amani.
Ni Mungu wa miungu amezaliwa, mfalme wa wafalme amezaliwa, atawalaye milele amezaliwa. Ni Bwana wa mabwana amezaliwa, ni Mungu wa miungu amezaliwa, mfalme wa wafalme amezaliwa, atawalaye milele amezaliwa.
Kwa ajili yetu amezaliwa,
kunaleta furaha,
mtoto mwanamume,
kunaleta amani,
Yesu,
kunaleta furaha,
Mwokozi wa ulimwengu,
kunaleta amani.
Aingie kwako, azaliwe ndani yako, afanyike Bwana na Mwokozi wako. Ataku
Bwana asifiwe. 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 Bwana asifiwe.
Piga makofi mengi kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nisikie vigelegele, nataka nisikie vigelegele vya kutosha. Haleluya,
Amani yapatikana kwako, furaha yapatikana kwako, amani yapatikana kwako, furaha yapatikana kwako, wokovu watoka kwako, msamaha watoka kwako, wokovu watoka kwako, msamaha watoka kwako, uponyaji bure, uzima bure, uponyaji bure, uzima bure, kwa Yesu twapata bure, kwa Yesu twapata bure. Bwana ametoa uzima bure, kila atakaye atapata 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 bure.
haleluya. Wangapi wameuona mkono wa Bwana? Kabisa kabisa. Basi usikae, basi tuimbe tumeuona mkono, si ndio? Haleluya. Nimeona mkono wako,
Mkono wako,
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 nimeona mkono wako, mkono wako, mkono wako, eh.
mkono wako,
Mkono wako, mkono wako umenilinda. Mkono wako, mkono wako, mkono wako, mkono wako, mkono wako nimeuona Baba. Mkono wako, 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 mkono wako unaweza. Mkono wako unatosha. Mkono wako unatenda. Mkono wako waokoa. Mkono wako, mkono wako, mkono wako, mkono wako, mkono wako. Nimepita kila mahali, mkono wako, sijaona mfano wako. Mkono wako una nguvu Baba, mkono wako ya kufanya kila kitu, mkono wako, mkono wako unajibu, mkono wako kila maombi, mkono wako. Yesu wewe jana leo, mkono wako milele yote unadumu, mkono wako, nimeona mkono wako, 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 mkono wako. Ni Mungu amefanya, wala sio akili zangu. Ni Mungu kwa mkono wako nimefika hapa nilipo, wala si ujanja wangu mimi, wala si elimu yangu mimi. Ni Mungu mwenyewe amefanya, ni mkono wake umenisaidia. Bwana amefanya, Bwana amefanya. Mkono wake umenitia nguvu mimi, mkono wake umenivusha. Nilikopita palikuwa pagumu sana, mkono wake umenishika. Mbali nimetoka na karibu ninakwenda. Nilipopitia magumu, yeyeye, mkono wako ulinishika. Ni Mungu ametenda, hadi kufika hapa ni Mungu amefanya. Oh, Baba, Mungu, mkono wako, nimeona mkono wako,
Mkono wako,
nimeona mkono wako,
mkono wako,
nimeona mkono wako,
mkono wako,
nimeona mkono wako,
mkono wako,
nimeona Yesu asifiwe. Basi maelekezo machache, alafu tutaandaa sadaka zetu kubwa. Haleluya. Sherehe ni kuimba na kucheza na kula ikiwezekana. Haleluya. Kwa hiyo naamini niliposhikana mkono hata mimi nimetembelewa, kwa hiyo leo sikosi kula leo. Yesu asifiwe. Haleluya. Ni siku ya pekee, lakini niseme Krismasi sio kuvaa, sio kula. Haleluya. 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 Krismasi ni Yesu ndani. Hata ungekula kila kitu ukamkosa Yesu hakuna faida. Kwa hiyo ukifanya Krismasi iwe jambo la rohoni, itakuwa la muhimu zaidi ya vile unavyovitazamia. Sikatai kula, kula kuwe namba 2, lakini namba 1 kuwe rohoni. Tunaenda kuandaa sadaka maalum kwa imani. Sema kwa imani. Tunajua Yesu alipozaliwa, walipeleka tunu, walipeleka uvumba, walipeleka manemane kwenda kumuona mtoto Yesu. Amen. Amen. Sasa hii ni zawadi kwa mtoto aliyezaliwa. Ni kweli hazaliwi leo kimwili, lakini kiroho ina function kabisa, leo ndo Yesu anazaliwa. Sasa kama tunafanya birthday na tunapelekeana zawadi na keki, ya leo ni zaidi. Haleluya. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo wangapi wanaamini kwamba kiroho Yesu amezaliwa kweli kweli? Hebu tuimbe happy birthday Yesu. Siku yetu tulikuwa tunaimba ya wengine, sasa tuimbe ya Yesu, au unasemaje? Haya, simama sasa tuimbe happy birthday Yesu. So unaona sasa na wasomi wamesema happy birthday dear Jesus. So unaona sasa? Hebu jipigieni makofi, wa Yerusalemu wamesoma hivi. Haya, tuimbe tena happy birthday 1 4. Happy birthday Jesus. Dear Jesus, happy birthday. Tena up. Happy birthday. Hebu simama hapa utuongoze Bwana. Unaonekana haya. Haya. Twende sasa. Happy birthday. Tena tena. Aha. Makofi, makofi, makofi. Haleluya. Tuna viongozi wa Northern hapa wako vizuri. So upige makofi mengi. Haleluya. Hebu aje Dr. Mlai hapa leo. Wamezaliwa mwezi mmoja na mke wake. Na leo ni birthday.
Umeona eh? Mwezi wa 10 na sasa si tuwaimbie, si ndio? Tuwaimbie, si ndio? Lakini kuna asili ya Kichaga hapa, wanatakaga kumwagiwa mahela sio maji. Haya, twende. Happy birthday 1 4. Ehe. Ehe. Sasa hii ndio happy birthday yenu bwana. Amen.
Haleluya. Mungu alinikutanisha na Ale. Amen. Mungu alinikutanisha na mwanaume ambaye tumezaliwa mwezi mmoja. Mimi tarehe 28
Makofi kwao. Endelea kuwasindikiza na happy birthday. Asante sana, asante sana. Hii ni ya maajabu. Haleluya. Na mimi pia mwezi wa 5 nimezaliwa na watoto wangu wote wa kike. Oh, haleluya. Tarehe 5, tarehe 10 na tarehe 29 mwezi wa 5. Na hawa wamezaliwa mwezi mmoja. Wangapi pia wamezaliwa mwezi huu? Simameni hapa tuwaimbie happy birthday. Yaani leo ni sherehe ya Yesu na ya wote waliozaliwa mwezi mmoja na Yesu. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Yaani hao wote wamezaliwa Disemba. Unaonaje hiyo? Haleluya. Yesu asifiwe. Herini siku ya kuzaliwa dokta na mama, lakini herini na ninyi pia mmezaliwa na Yesu mwezi mmoja. Haleluya. Haya, tuwaimbie happy birthday. Yaani kwani umekaa chini unaimba happy birthday, unafikiri siku ya kuzaliwa ya mchezo? Haya. Yaani leo. Jamani. Tena happy birthday. Happy birthday. Amwashiki hata mkono. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Yeah. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Sasa usimuulize mwaka maana hasemi. Wewe mwambie happy birthday tu, la mwaka hawezi kuusema. Happy birthday. Happy birthday to you. Hallelujah, hallelujah. Haya, tunaweza kurudi sasa. Kufika hapa ni mkono. Oh, haikuwa rahisi.
Umenibeba, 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 yeah. Umenibeba, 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 yeah. Unaweza ukaketi sasa. Yaani Krismasi sio lazima ifanane na ya mwaka jana. Ni lini uliwahi kumwimbia hata Yesu happy birthday? Si leo ujipigie makofi? Ni lini uliwahi kumwimbia Dr. Mlai happy birthday? Si ujipigie makofi? Na hawa wengine waliozaliwa mwaka huu tungejuaje mwezi kama huu? Wapigie makofi. Alafu mgeukie jirani yako, kama huna wivu mwambie umependeza. Mwambie umedamshi. Alafu hebu mpigie makofi jirani yako kwa kupendeza. Yule anayekununia ndio alikuwa anaomba usifanikiwe. Kama mtu akupigii makofi ni mchawi huyo. Sasa nataka nione ambao sio wachawi. Angalia jirani yako kama ni mchawi, uone anavyokununia. Kama anafurahi basi makofi, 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 makofi. Haleluya. Haleluya. Leo ni siku njema. Leo ni siku njema. Leo ni siku njema. Leo ni siku njema. Haleluya. Basi wakati nilikuwa nimekuambia habari ya kutoa sadaka. Wakati Yesu amezaliwa, walipeleka zawadi. Wachungaji makondeni wakaenda, mamajusi wakaenda kutoa sadaka zao. Kwa hiyo tungelikuwepo pia kipindi kile cha kuzaliwa kwake kimwili, tungechukua zawadi zetu tupeleke. Sasa leo tunataka tumpe Yesu zawadi nzuri. Haleluya. Haleluya. Uamini kabisa unampa Yesu kwa imani. Wangapi wana imani kwanza? Maana ukikosa imani nao utakuwa umefilisika sana. Wangapi wana imani? Wangapi anaamini kabisa akitoa anampa Yesu? Sawa sawa. Shika sadaka yako. Eliza na Elia wataandaa wimbo, alafu tutaenda kutoa. Twakuabudu Baba mbinguni, Mungu wetu twakuabudu, twaungana na maserafi makerubi twakuabudu Baba uliye mbinguni, Mungu wetu twakuabudu, twaungana na maserafi makerubi twakuabudu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu. Oh, wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu. Wengine hawasemi amen kwa sababu sema amina tu. Haleluya. Sasa tuna dakika chache nimeweka kwa mfumo tu, tutazungumza kidogo, tutaomba kwa kifupi. Kesho tunaanza semina, kwa hiyo jiandae. Tuna maombi ya kufunga ya masaa 12 ambayo yataanza kesho, tutamaliza tarehe 31. Tutapokea mwaka tarehe 1. Hapa pia tutakuwa na ibada moja na mambo yataendelea. Amen. Basi nao tusome kidogo hapa Kitabu kile cha Injili ya Luka, Luka ile sura ya kwanza mstari ule wa 26. Sitaenda kimfumo kama unavyofahamu, kwa ukipata cha kuandika we andika tu, maana pia muda hauniruhusu sana. Kikubwa tumecelebrate kwa Yesu. Amen. Luka 1:26. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Mstari wa 30 unanibariki pia. Anasema malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimeanzia hapa, nataka umtembelee mtu hapa, umwambie salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Usiogope, mtaje jina lake ukiweza. Mwambie usiogope fulani, kwa maana umepata neema. Haleluya. Salamu uliyepewa neema, sema salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Usiogope nani, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Naomba tusalimiane hivyo mara moja. Salamu ya Krismasi. Salamu uliyepata neema, Bwana yu pamoja nawe, usiogope. Simshikane mkono au? Salamu za Krismasi. Yaani umekuwa mzito kuamka, ulianza kula pilau asubuhi jamani. Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe, usiogope fulani, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Aha. Salimianeni mara moja, tembea salimia.
Tazama, akaingia nyumbani kwake, akasema, "Salamu uliopewa neema, Bwana yu pamoja nawe."
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Huwezi hata kumkumbatia jirani yako.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba nawe utazaa mtoto wa mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa Mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Asante. Basi piga makofi. Haleluya, haleluya. Yesu asifiwe. Naomba niseme neno moja kwamba neno ambalo nilikuwa nalisikia asubuhi ya leo. Juzi nilikwambia ningedonoa sehemu ya semina, lakini leo nilisikia tofauti kidogo unaosema kanuni ya Yesu kuzaliwa ndani yetu.
Kanuni ya Yesu kuzaliwa ndani yetu. Kanuni ya Yesu kuzaliwa ndani yetu. Kila kinachofanyika kina kanuni zake. Hata mtoto kuzaliwa duniani ana kanuni zake, na Yesu naye ana kanuni kwetu. Sasa tutaanza na hivi. Kuna mambo yafuatayo yanayohitaji kuzingatiwa ili Yesu azaliwe ndani yetu. Namba 1, imani. Imani. Namba 2, tumaini. Namba 3, upendo. Mambo matatu: imani, tumaini, upendo. Fungua kitabu kile cha Efeso sura ya 3 mstari ule wa 17. Efeso 3:17. Na mtu aliyepata asome. Hizi ni kanuni.
Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo.
Asante. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Mkiwa na shina na msingi katika upendo. Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 13. Korinto wa kwanza 13 mstari wa 13. Karibu. Korinto wa kwanza 13 mstari wa 13. Basi sasa inadumu imani, sema imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Wakorintho wa kwanza 13 mstari ule wa 13. Haleluya. Okay. Sasa unisikie. Tutakuwa na maombi mafupi, lakini tutakuwa na neno fupi. Tuendelee, tukaendelee na mengine, lakini muhimu umeanza ndani ya nyumba ya Mungu. Kwanza nikutakie heri ya Christmas. Haleluya. Yesu asifiwe. Pili niseme karibuni nyumbani. Amen. Amen. Sawa.
Kwenye kitabu hiki cha Efeso inaonyesha Yesu. Okay, ngoja nianze kwa vipengele, kwa pointi itatusaidia. Siku ya kuzaliwa kwa Yesu sio leo, ila tunaadhimisha siku hiyo. Kuna watu kila mwaka lazima waadhimishe siku yao ya kuzaliwa. Kuna uhuru wa Tanzania, kuna maadhimisho ya uhuru wa Tanzania, na sisi tunaadhimisha siku ya kuzaliwa kwa Yesu leo. Haleluya! Na mambo haya hayatendeki kama yale tunayofanya kwetu. Leo tunafanya kwa imani. Maana tukijaribu kuchunguza Yesu alizaliwa mwezi wa 12 tutapotea, ila tunajua Yesu alizaliwa duniani. Hili ndio point. Haleluya! Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nianze na namba 1. Nimesema naanza kwa vipengele vitakusaidia. Mwanzo wa Yesu kuzaliwa ni pale alipotoka tumboni mwa Maria. Hili la kwanza. Mwanzo wa Yesu kuzaliwa ni pale alipotoka tumboni mwa Maria. Biblia inasema akafanyika mwili akakaa kwetu. Hilo la kwanza. Ukishaandika hiyo niambie. Mwanzo wa Yesu kuzaliwa ni pale alipotoka tumboni mwa Maria. Unakumbuka aliingia kama neno, akafanyika mwili, ni mimba iliyoingia kwa neno la malaika Gabrieli aliyetumwa na Mungu kupeleka kwa Maria. Alafu lilipoumbika lile neno likatoa mwili, mwili ukaja duniani ambao ni Yesu. Namba 2, hatua ya pili ya Yesu kuzaliwa ni pale tunapookoka, tunapompokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hii ni hatua ya pili. Kwa hiyo pale unapookoka, iwe umeokoka mwezi wa kwanza, iwe umeokoka mwezi wa tano, iwe umeokoka si mwezi gani, hapo Yesu amezaliwa kwako. Haleluya. Nimesema nikienda hivi ndio utanielewa sawa. Kwa hiyo kila aliyeokoka alianza, Yesu ameanza kuzaliwa kwako tangu ulipookoka, tangu ulipotubu dhambi, tangu. Amen. Namba 3, Yesu anazaliwa upya ndani yetu. Yesu anazaliwa upya ndani yetu pale tunapoadhimisha Christmas. Sasa hii sio ndio anazaliwa, ila ni upya. Kwa hiyo tunapoadhimisha hivi ni Yesu kuzaliwa upya ndani yetu. Haya, hilo umeshaliandika. La pili nilikuwa nimesema pale tunapookoka. La kwanza nikasema pale alipotoka tumboni mwa Maria. La mwisho nikasema siku kama ya leo ni kuzaliwa upya. Okay. Twende kidogo, nitaplay hapa kwenye kuzaliwa na kuzaliwa upya. Kila mtu hapa Yesu amezaliwa ndani yake, hatuna mashaka naye. Lakini tunapokuja siku ya leo, hazaliwi Kawaida, ila ni upya. Neno upya maana yake kule kwa kwanza kulififia, kule kwa kwanza yamkini kulidumaa, kule kwa kwanza yamkini kulikufa. Ngoja nirudi. Kuna watu ambao okay, wale wamama wenye watoto, ukizaa mtoto unapompeleka kliniki, kuna alama zile wanazoziweka za kuhesabu maendeleo ya mtoto. Akikaribia kwenye nyekundu, mtoto wako yuko kwenye hali mbaya, na akifika kwenye nyekundu, huyo mtoto kicheza naye anakufa. Wamama mnanielewa eh? Mtoto anapaswa kama amezaliwa na kilo 1, ukienda baada ya mwezi awe ameongezeka, miezi miwili aendelee kuongezeka, miezi mitatu, na lazima waangalie ni kitu gani kimeongezeka mtoto alipozaliwa. Sasa sikia, kila mtu ambaye Yesu alizaliwa ndani yake, kuna watu ambao wako kwenye alama nyekundu, ambao yani wakitembea hapa ndani yao kulishakufa, mtoto alikufa. Kwa nini? Kwa sababu maendeleo ya mtoto wake sio sawa. Kuna watu mtoto amekufa kabisa, mtoto yule aliyezaliwa alikufa. Hello. Okay, ngoja nije. Wokovu una kitu cha ajabu sana. Nakuta mtu ameanza na moto mzuri, ni wa ibada, ni wa kufunga, ni wa kukesha, humzuii. Lakini baada ya muda anaanza kufifia. Ibada tena, excuses za kuwa nyingi. Kufunga tena, hawezi kufunga tena. Kuomba tena, hawezi kuomba tena. Tafsiri yake ni nini? Mtoto aliye ndani yake hana maendeleo mazuri. Na kama umefika mahali unalala usiku uombi, siku hizi ufungi kama zamani, siku hizi mambo ya ibada hupendi kama mwanzoni, mtoto wako amekufa, umebaki wewe tu. Hello? Haleluya. Haleluya. Maandiko yanasema kila aliye naye mwana anao nini? Ushuhuda. Maana yake mwana ndio ana okay, ngoja turudi. Ngoja turudi. Nitatoa mifano utaelewa. Mama akiwa kawaida ana tabia kawaida tu ya kwake, lakini siku anapokuwa mjamzito anaanza kuwa na tabia ya kiumbe kilicho ndani. Wamama, mnanielewa? Mara umefika kwa mama Abeli amekaanga kitunguu, unamchukia miezi 9. Wapendwa, naeleweka eh? Wasichana nyinyi hamtaelewa kwa sasa, mtaelewa baadaye. Wekeni akiba, iko siku mtajua. Bwana Yesu asifiwe. Kinachokufanya umchukie huyu mtu kwa sababu ya kile kitunguu alichokirosti, sio wewe, kilicho ndani yako. Sasa siku ambayo chuki itaondoka ni siku ambayo kilicho ndani yako kitakapotoka. Okay, tuje taratibu. Kuna watu wanapookoka wanachukia dhambi. Niangalie vizuri. Akisikia hata mtu anatenda dhambi anasikia kama kichefuchefu. Lakini tangu Yesu Alipoondoka ndani, wewe ndio wa kushangilia dhambi, ila sio wewe, ni wale wengine. Wewe bado hakijafa ndani. Wangapi wamenielewa? Umenielewa? Tunataka kujua tabia yako kupitia mtoto uliyembeba ndani yako. Tunapotaka kujua wewe ni wa Yesu, kwamba Yesu yuko ndani yako, tunaona tabia ya Yesu inachipuka ndani yako. Tunapoona hakuna tabia ya Yesu, maana yake tukaona ya shetani, wewe shetani ndio uliyembeba ndani na sio Yesu. Unajua, ingekuwa wanakemeaga kama wanavyokemeaga mapepo, wasema wanamkemea Yesu. Kama mtu yuko na Yesu, Yesu angesema ni mimi nimemshika, ni mimi nimemshika tangu siku ile alikubali kuokoka, nimemshika sitoki. Kama ingekuwa inakemewa hivi. Lakini kama pepo limeingia leo, nasema niko hapa sitoki. Tulimuingia siku ile alipokula chakula, siku ile alipofanya uzinifu pale tulimuingia. Hivi naeleweka? Naeleweka? Sasa mgeukie mwenzako muulize, wewe ukikemewa ni nani anajidhihirisha kwako? Ni pepo au ni Yesu? Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kuna namna tumekufa tukitembea. Basi fungua Wagalatia 3:1 nimalize na huo mfano. Wagalatia 3:1, labda andika vitu hivi vitakusaidia. Namba moja andika, mtu anapokuwa hai kiroho inadhihirisha uhai wa Yesu ndani yake. Andika, mtu anapokuwa hai kiroho inadhihirisha uhai wa Yesu ndani yake. Hilo la kwanza. Mtu anapokuwa hai kiroho inadhihirisha uhai wa Yesu ndani yake. Namba mbili, mtu anapokufa kiroho inadhihirisha Yesu aliyekufa ndani yake. Kwa tuko kanisani, kuna watu ambao Yesu yu hai ndani yao, lakini tuna watu ambao Yesu wao alikufa sijui ni mwaka gani. Yuko kanisani ndio ile anasema una jina la kuwa hai lakini umekufa kwa ndani. Na watu wengi kwa sababu hawajajua mapana ya jambo hili wameridhika na maisha. Huwezi kujishangaa wewe kwamba ulikuwa unafungaga ufungi, ulikuwa unapenda ibada, siku hizi upende, ulikuwa unaamka usiku kuomba, lakini sasa hivi uombe. Na hata kama unaomba huna ile nguvu ya zamani. Wewe kujiuliza, na je, unajisikitikia kwenye hilo? Ile hamu yako kwa Mungu imepotea. Kwani kwa sababu umekufa. Okay. Nimesema Wagalatia 3, nitamalizia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Inawezekana uko hapa wewe ni unahitaji Yesu azaliwe upya. Kwa nini? Kwa sababu Yesu wa kwanza uliyempokea alikufa, alidumaa, na kuna namna wewe mwenyewe ulimuua. Okay, andika hili litakusaidia. Ili Yesu adumu ndani ya mtu, ili Yesu adumu ndani ya mtu, Ni lazima huyu mtu atamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa ya kuukulia wokovu. Ni lazima huyu mtu atamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa ya kuukulia wokovu. Maana yake kama mtoto hanyonyi, umekufa. Narudia tena, lazima utamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa ili kuukulia wokovu. Hiyo ni Petro wa kwanza 2:2. Petro wa kwanza 2:2. Kama watoto waliozaliwa sasa. Kwa nini unaitwa mtoto? Huitwi mtoto kwa sababu umezaliwa, unaitwa mtoto kwa sababu kuna mtoto amezaliwa ndani. Yesu amezaliwa ndani yako. Kila aliyeokoka Yesu amezaliwa ndani yake. Sasa huyu mtoto anasema kama watoto wachanga, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Na ukiona hukui kiroho, unadumaa kiroho, lazima urudi kwenye Ibrania 5:11 ukute anasema kulikuwa na mambo mengi ya kuambia, lakini mmekuwa wavivu kusikia. Kwa sababu hiyo mmeendelea kunywa maziwa badala ya chakula kigumu, maana chakula kigumu cha watu wazima. Sio ukafikiri mtu ambaye anashiriki mafundisho mbalimbali anafanana na mtu ambaye hashiriki kabisa. Maziwa ya kiroho ni nini? Ni neno la Mungu ambalo unapaswa ulipate kila wakati. Hayo ndio maziwa ya akili yasiyogoshiwa, neno la Mungu. Amen. Amen. Kwa hiyo ninaongea na watu ambao waliokoka, Yesu alizaliwa ndani yao, lakini kuna mahali mmeachana na Yesu. Kuna mahali Yesu amekufa. Tuje sasa kwenye Wagalatia. Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno moja hili kwenu. Je, mlipokea roho wa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Hawa watu wameanza katika roho, wamezaliwa upya, wamezaliwa, Yesu amezaliwa ndani yao, lakini okay, andika pointi hii itakusaidia. Kinachodhihirisha Yesu amekufa ndani ya mtu ni kuondoka katika matendo ya roho na kuishi kwa matendo ya mwili. Kinachodhihirisha au kinachodhihirisha kwamba Yesu amekufa ndani yako ni kuondoka katika matendo ya roho na kuishi katika matendo ya mwili. Kwa hiyo kama unajiona kabisa umeanza kuishi matendo ya kimwili, ni dhahiri kwamba mtoto Yesu amekufa ndani, leo unahitaji kufanywa upya. Haleluya. Ulikuwa unachukia mabaya, lakini sasa ndio umeungana nayo. Ni baada ya mtoto kufa. Mwanzo ulikuwa hutaki mabaya, lakini sasa unayakubali. Mwanzo ulikuwa unampenda Mungu, lakini sasa imeondoka kwa sababu mtoto amekufa. Maana aliyekuwa ameweka ile tabia ni mtoto aliyezaliwa. Sasa mtoto amekufa, umebaki wewe. Kwa hiyo tunakuona wewe, hatumuoni Yesu. Sasa Wagalatia wameanza kiroho. Yesu asifiwe. Wameanza kiroho, lakini wanaenda wanaishia mwilini.
Hawa Wagalatia wameanza kiroho, ila sasa wanaishia mwilini. Ni nini kinachowatoa? Ni kwa sababu Yesu aliyezaliwa ndani. Siku ya leo, yeyote ambaye Yesu amekufa ndani yake ni wakati wa kuzaliwa upya. Sijasikia amina. Hata hiyo kusema amen kinyonge inaonyesha umauti. Hebu nisikie amen ya walio hai. Haleluya. Afu mgeukie mwenzako muulize, Yesu wako yu hai au kafa? Yu hai. Unasoma neno kama zamani, unaomba kama zamani, unafunga kama zamani, unakesha kama zamani. Unaona amen zarudi tumboni, maana hata dhamiri inakushtaki. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Angalia tu moto wako wa wokovu unapoenda siku hadi siku unapoa. Maana yake yule mtoto alikuwa anaenda kwenye alibaya mpaka amekufa. Sasa hata ukikosa ibada, kuna wakati ulikuwa ukikosa ibada unasema jamani, leo nasikia kama nimeua vile, nimekosa ibada. Tuache leo. Kwa mfano, kuna watu hawajaja hapa, hata hawajaenda kwao kuhesabiwa, wako nyumbani, lakini hawajaja. Wameona kuandaa kuku ni kwa faida kuliko kuanza na Bwana. Konako ni kufa kiroho. Angalau ulikuwa na kauhai ukakimbilia ibada, si umshukuru Mungu, upige makofi kwa Yesu. Yesu asifiwe. Wao Wagalatia wanarudi mwilini, walianza katika roho, Yesu amezaliwa ndani yao, leo wanarudi mwilini. Paulo anajaribu kuambia jamani, nani aliyewaloga? Mlianza kiroho, naona mna matendo ya mwili, mna tabia za mwilini. Ile tabia ya matunda ya mwili, anasema matendo ya mwili kuna wivu, suda, nini, uasherati na nini, viko ndani. Vinatoka wapi? Ninyi ambao Yesu aliumbika ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nenda kwenye 4:19, Wagalatia 4:19. Hapa ndio dawa imepatikana. Paulo akagundua hapa mtoto amekufa. Anasema hivi, unahitaji tena Yesu aumbike ndani. Anasema vitoto vyangu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Vitoto vyangu vichanga. Hebu tusome mstari wa 19. Galatia 4:19.
Galatia 4:19 neno la Mungu linasema, vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea uchungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu.
Vitoto vyangu ambao tena nawaonea utungu. Sema nawaonea utungu.
Nawaonea uchungu.
Hebu ngoja, ni swala la uzao. Huyu mtoto alizaliwa mara ya kwanza, lakini akafa. Kwa hiyo anaona utungu Yesu azaliwe tena. Na mimi nasimama mahali pa Paulo tu, nasema kama Paulo, na mimi kwa watoto wangu ninyi, vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Ningesema amen, ningejua kweli unataka aumbike. Haleluya. Maana yake amekufa yule, aumbike tena kwa upya. Leo uumbike upya kwa jina la Yesu. Uumbike upya kwa damu ya Yesu. Uumbike upya kwa jina la Yesu.
Yesu anapoumbika ndani, ndio maana yule aliimba, watoto waliimba mambo sawa sawa Yesu akiwa enzini, kwa sababu ushindi wako upo Yesu akiwa hai ndani yako. Kama Yesu hayuko hai ndani yako, huna ushindi, hakuna changamko, kukata tamaa kupo, tumaini linapotea, imani inapotea, upendo unapotea. Kwa hiyo kwenye zile kanuni tatu unakosa kwa sababu Yesu amekufa. Yesu akiwa ndani, tutaona imani yako ina moto, tutaona tumaini lako ni kubwa, tutaona upendo wako ni mkubwa. Bwana aumbe tena upya ndani yako kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kama Yesu akiumbika ndani, kuna vitu vilikuwa vimekufa vitafufuka tena. Kuna biashara zitafufuka ndani ya watu. Kuna vipawa vitafufuka ndani ya watu. Kuna uzima mpya utafufuka ndani ya watu. Kuna imani mpya itafufuka ndani ya mtu. Pokea tena pendo lake kwa jina la Yesu. Pokea tena tumaini lake kwa jina la Yesu. Pokea tena imani kwa jina la Yesu. Kukata tamaa kuondoka kwako kwa jina la Yesu. Hali ya kushindwa iondoke kwako katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kama pakiumbika hutabaki hivyo. Na shetani anawinda nini? Kilichozaliwa. Mariamu hakuwa na shida na Mariamu, alikuwa na shida na Yesu aliyezaliwa. Kwa sababu leo Mariamu anatajwa kwa sababu amemzaa mkombozi. Kuna kitu kikizaliwa, nisikia, kama sio Yesu aliyezaliwa ndani yangu nisingesimama hapa kukusaidia. Yesu ndani yangu ndio ananipa na kuombea unapona, na kuombea unabarikiwa. Huyu Yesu akiondoka, hata uje ufanye nini, siwezi kukusaidia. Bwana akujalie na wewe aumbike upya ndani yako kwa jina la Yesu. Aumbike upya ndani yako kwa jina la Yesu. Yamkini amekufa, ndio maana roho za madeni zimekuandama, shida ya mikosi na balaa zimekuandama, lakini anapokuja kuumbika ndani, hutaishi tena mwilini, utaishi katika kufanikiwa, utaishi katika kushinda. Mpe Yesu makofi na vigelegele, yeye ambaye ni mshindi na zaidi ya kushinda. Haleluya, haleluya. Aliye hai na Yesu ndani yake, mchawi hakuwezi, kwa sababu huyu ni mtoto wa ajabu sana. Ni mtoto aliyekuja duniani bila kawaida ya binadamu. Ni mtoto aliyeshinda mauti, ni mtoto aliyebeba ukombozi. Kwa hiyo Yesu anapokaa ndani na wewe unabeba ukombozi. Bwana akupe ukombozi kamili kupitia Mwokozi Yesu. Bwana akupe ukombozi kamili. Bwana akupe tabia yake mwenyewe anapokaa ndani yako. Upokee na ile roho ya maombi, upokee ile roho ya ibada, upokee ushuhuda wa Yesu Kristo. Bwana akutendee na kuzidi. Tuseme amina. Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Haleluya. Yesu asifiwe. Umenielewa? Umenielewa? Kwa tunaenda kumkaribisha Yesu. Malizia na Ufunuo 3. Ufunuo 3 kuanzia mstari wa 14 tumalizie hapo. Hatuna mambo mengi leo. Haleluya. Maana najua Debora leo ameandaa maakuli pale Shamsi. Haleluya. Maakuli matamu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ufunuo ile sura ya 3 tukamalize. Ufunuo ile sura ya 3 kuanzia mstari wa 14. Angalia hili kanisa, haongei na wapagani hawa, maana yake Yesu wao alikufa. Yesu wao hakuwa ndani yao tena, walimpoteza Yesu.
Mstari wa 14, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndio anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu. Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu ya una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja na kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho yako ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Tazama 20. Tusome wote, 1 2 3. Tazama nasimama wapi? Aha. Nabisha. Aha. Aha. Na kufungua mlango. Aha. Nitaingia ndani yake. Aha. Nami nitakula naye. Kumbe tunasherehekea Krismasi na Yesu akiingia ndani. Bwana, tuache ile ya kumsubiri saa ya chakula, tunasema njoo Yesu uwe mgeni wetu. Mesikiaga ya maombi? Kumbe Yesu wa wengine anakaribishwa tu saa ya kula, akimaliza ameondoka. Sisi tunasema Yesu aishi ndani. Nasema Yesu aishi ndani, asiwe mgeni awe mwenyeji. Sema Yesu njoo uwe mwenyeji, tuishi pamoja, ingia ndani yangu, ule pamoja na mimi, na mimi pamoja na wewe, maisha yangu yote uishi ndani yangu. Mwingine anataka kusema karibu Yesu uwe mgeni. Haleluya, haleluya. Kwa akasema pamoja na vitu walivyonavyo, lakini wamepungukiwa kwamba Yesu hayupo. Anasema tazama nabisha. Na leo anabisha kwa mtu hapa, anabisha kwa mtu hapa, anataka kusherekea na mtu hapa, anataka kusherekea na mtu hapa. Pokea baraka za Krismasi kutoka kwa Yesu Kristo. Pokea baraka za Krismasi kutoka kwa Yesu Kristo. Pokea baraka za kuzaliwa kwa Yesu. Pokea kuzaliwa upya kwa jina la Yesu. Pokea upya wa uzima kwa jina la Yesu. Pokea uhai tena kwa jina la Yesu. Mtoto aliyekufa ndani afufuke leo kwa jina la Yesu, akaumbwe upya kwa jina la Yesu. Pokea upya. Simama kwa miguu yako. Karibu tumaini, upendo vinaenda kufufuka. Karibu, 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 karibu. Unajua unapoimba kinyonge unataka kusema sasa ananiambia niimbe kwani mimi sijaokoka. Kauliza, hili ni kanisa linaambiwa tazama na simama mlangoni na bisha. Haongei na wapagani. Sisi tutatumia kwa habari ya wapagani, lakini hii ni kanisa. Angalia hali yako, funga macho yako, anza kutafiti. Ulivyookoka ndivyo unavyoendelea. Ile juhudi yako kiroho ndivyo ilivyo. Ile hali ya maombi ndivyo ilivyo kwako. Siku hizi mbona unalazimishwa lazimishwa tu kwenda kanisani? Wakati ule ulikuwa unakimbia kabla watu hawajafika, umefika. Kama ni mikesha unaitamani, unasoma Kulitamani mara kwa mara. Je, ndivyo ilivyo leo? Na kama haiko hivyo, Yesu hayupo. Kuwa Yerusalemu haina maana una Yesu. Yesu anadhihirika kwa tabia za kimungu ndani yako. Wale Wakristo waliitwa Wakristo pale Antiokia kwa sababu walionyesha matendo ya Kristo. Kuna watu wanaonyesha matendo ya mwili kwa sababu Yesu hajaumbika ndani yao, wanahitaji tena Yesu aumbike ndani. Na leo kuna maombi ya kuumbika Yesu ndani kwa upya. Haleluya. Inua mikono yako, sema, ee Bwana Yesu. Naomba dokta uje uanze maombi haya, alafu mimi nitamalizia. Alafu ukiri kwa imani. Unajua mambo haya yanaenda kwa ukiri na imani. Sababu ndani kitu kipya kikazaliwe ndani yako, hicho ni bora kuliko kula, kuvaa nguo mpya na chochote.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kinachoongea baba hapa ni kwamba ukitamani chakula lazima utakula na utashiba, si ndio?